Yako mambo ambayo tayari mmeshakubaliana lakini bado yanakwama. Mambo yanayohusu barabara, mpaka leo mnajadili jambo ambalo mmeshaidhinisha kwenye bajeti zenu. Ni swala la aibu sana kuona utekelezaji wake unachukua muda mrefu. Mifumo ikishafunguka, fedha ziende, kazi ifanyike, au wenye viti tusiwe na kazi ngumu ya kuwasemea. Kazi ikawe rahisi. Kama mmetenga fedha, mstahiki meya, hizo fedha ziende kwenye utekelezaji wa miradi husika ya barabara katika hayo maeneo. Na wakati napokea taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya aliyepita, alinikabidhi pamoja na taarifa ya ukarabati wa mitaa, barabara za mitaa. Ni matumaini yangu mnakwenda kukamilisha hili jambo, lisichukue muda mrefu kutoka sasa. Hawa wakandarasi kama wapo washinde site. Maanake kumekuwa na utamaduni mkandarasi mmoja anapewa kazi nyingi, alafu matokeo yake uwezo wa kutekeleza kazi zote kwa wakati uliopangwa unakuwa ni mdogo. Muhimizeni mkandarasi, watu wa PMU shindeni naye, kaeni naye, kazi hizi ziweze kwenda kufanyika kwa wakati.
Manispaa yetu ya Ubungo. Natambua kwamba kazi inaendelea ya hiyo hiyo milioni 20 na imechelewa sana kulingana na mfumo wa NeST, lakini na kwenyewe utapokaa utaona sasa kama ni kipindupindu kimeingia hapa sasa hapa, ina maana tutangoja mfumo wa NeST, na mvua zilizotangazwa ni mvua zitachukua muda mrefu sana, zitakuwa mvua kubwa. Kwa hiyo inabidi twende haraka iwezekanavyo, na mikataba mingine isha isaini pamoja na mkurugenzi, lakini na mingine isha iko mezani hapo, tutaisaini baada ya wiki ili huyo mkandarasi aweze kuanza kazi mara moja. Na ina imani afisa manunuzi humu ndani hata na hiyo milioni 20 ambayo iko pale ifanywe ili iweze kuongeza kuungana na hiyo, yani ni kiungo inaungana hapa hapo, tuone jinsi gani ya kufanya ili ziunganika, hata ikienda kwa milioni 40 kwa mara moja angalau. Lakini wakati ambapo tunasubiri mkurugenzi akirudi Jumatatu, tutakaa pamoja tujadili hili jambo. Changamoto nyingine zote za kwenye kata zimezingatiwa, ndio maana humu ndani kuna kila mkuu wa idara na ziwe na majibu, na majibu hayo hayatangoja robo ya nne. Hayo majibu mkae mara moja sambamba hapa katikati tunapoendelea hapa. Kwa mfano ikitaja kivuko cha Sahara, injinia unasikia, unaweza kwenda kule ukapima ukaleta mbele ya meza ya mkurugenzi kuona inakuwaje. Mvua zikinyesha hapapitiki, watu wataenda kuzika, halingoji robo ya nne ya tano si ya ngapi, hapa hapa utamaliza hivi. Baada ya kusema na kwa heshima na taadhima, tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukuhakikishe miradi imetekelezwa mingi kwenye kata zetu, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo ameshusha. Ndio maana hata kamati zote ambazo zimekagua miradi, mkuu wa mkoa amekagua, ameridhishwa na kazi tunayofanya miradi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi hiyo, na hizo fedha ambazo mnaziona zinatiririka ni kwa sababu ya imani, kwa sababu zinakuja na zinafanyiwa kazi.
Naitwa Elia Magafu Manumbu, diwani wa kata ya Manzese. Kwamba tayari mikataba imeshasainiwa na hata tunavyozungumza leo hii mikataba imeshasainiwa na baadhi ya wakandarasi wameshachukua mikataba yao. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kuanzia Jumatatu watakuwa kwa site. Na kwa kwenda na kasi hiyo, ni matumaini yetu kwamba zitapokuwa zimekuja mvua za vuli tutakuwa tumekarabati barabara hizi na kuweza kupitika vizuri kabisa. Kwenye usimamizi ni kuangalia ile thamani ya fedha, kwa maana value for money, kwamba kwa kuwa ni sisi ndio wasimamizi kule na wananchi kwa ujumla, anapokuja mkandarasi lazima tuhakikishe kwamba amemiti vile vigezo ambavyo vimetolewa kwenye mkataba. Kama ni kuweka vifusi basi aweke vifusi, kama ni vya moram ni vya moram, lakini sio alete vifusi vya matope. Kwa hiyo nitaka kuhakikishia tu kwamba kwa mfano kwenye kata yangu tutahakikisha kabisa na kamati ya maendeleo tunasimamia kuona kwamba value for money ya fedha ambazo zimetolewa hela za serikali kwamba zinafanya kazi vizuri na tupate viwango ambavyo ni bora vya barabara.
Jina langu ni Bakari Hassan Kimwanga, ni diwani wa kata Makurumla manispaa hii ya Ubungo. Ni kweli kwamba changamoto ya ubovu wa barabara imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wananchi wa halmashauri yetu, na hii inatokana kutokana na mvua kubwa ambazo zilipita hivi karibuni, hasa za El Nino pamoja na ile ya kimbunga Hidaya. Kwa hii imeleta changamoto maeneo mengi sana ya halmashauri yetu. Kwa kutokana na hali hiyo, katika mwaka wa fedha uliomalizika tulitenga bilioni 1.8 na tukasema fedha hii iende kwenye kila mtaa ambapo ulipangiwa kwenda kuhudumia barabara ambazo hazihudumiwi na TARURA kwa kiasi cha shilingi milioni 20.
Lakini sasa tunavyojua ya kwamba tumetenga fedha hizi, lakini fedha hizi zinategemea na makusanyo ambayo tunakusanya sisi kama halmashauri. Lakini tunashukuru katika robo hizi mbili, kwa maana robo ya tatu na hii robo ya nne ambayo tunakwenda kuimaliza, tayari kupitia mkurugenzi wetu ameshashusha kwa kila kata shilingi milioni 40, ambapo ukifanya kwa jumla kwa kata 14, mosi ukipiga 40 mara 14 utaona ni kiasi gani cha fedha ambacho tumepata. Kwa hiyo tunaamini na tayari leo tunaambiwa kwamba mchakato umekamilika kwa maana kupata wakandarasi ambao watakwenda kuhudumia hizi barabara, na tunaamini ya kwamba kuanzia wiki ijayo kazi itaanza ili kuweza kurudisha miundombinu hii katika hali ya kawaida. Asante. Haya.
Naitwa Peter Kilango Ikamba, ni diwani wa kata ya Kibamba. Kweli TMA wametangaza kwamba hali ya hewa itakuwa hivyo, hiyo hatuwezi kuikataa, lakini na sisi ndio maana tunafanya juhudi za kuangalia kupunguza hizo changamoto ambazo zinaweza kutokea. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo, lakini wataalamu wetu nao wanajipanga ili tuweze kwenda pamoja kutatua kero hiyo. Wananchi wewe na subira na uvumilivu. Hii ni hali ya hewa ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kupanga iwe hivyo. Ingekuwa kupanga tusingepanga ije mvua sasa hivi. Lakini kwa kuwa hatuna uwezo wa kupanga, hayo yanayoletwa na Mungu, ni kuomba tu mvua zije, lakini zisiwe na athari kubwa kwa ajili ya maisha ya watu wetu.